Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa na ninakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari ule wa 17. Biblia inasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Ni nini mtumishi wa Mungu anatuongelesha kupitia neno hili, ama Mungu mwenyewe anatuongelesha kitu gani? Kwamba unapoomba, kinachofanya upokee majibu katika maombi ama kinachofanya Mungu asikilize maombi yako ni moyo uliopondeka, moyo ambao haujihesabii haki, moyo ambao unaona bila Mungu wenyewe hauwezi. Mwanadamu ambaye anaomba ana submit ama anajikabidhi mbele za Mungu kuonyesha kwamba pasipo msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu yeye hawezi. Kwa maana nyingine, maombi ni kibali ambacho sisi wanadamu tunampa Mungu kuingilia mambo yetu katika maisha yetu tunayoishi. Kwa hiyo dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Unaposikia neno hilo, ni kwamba unapoomba Mungu anaangalia hali ya moyo wako wakati unaomba.